Nini hichi?
Si chupi hiyo.
Huoni kama chafu? Alafu ulikuwa unataka kuivaa. Serious?
Sasa ina uchafu gani jamani mume wangu? Mimi navaa tu hiyo ndani, najipulizia perfume kibao, hamna hata anayejua.
Hii chupi jana ulivaa, ukashinda nayo. Sawa. Leo nataka kuivaa tena. Hebu ona haya basi mtoto wa kike. Wewe umeona nani anavaa chupi sijui siku ngapi nzima? Chupi hiyo moja. Una chupi?
Nazo.
Sasa shida nini?
Simekwambia sipendi kufua.
Acha uchafu bwana. Nini?
Bwana wangu naye umezidi chupi mimi nikivaa mwenzio. Najipulizia perfume nani anajua? Yaani hapa nikitembea kwanza chupi navaa ndani.
Hebu acha ujinga wako.
Hamna anaiona.
Nisikize. Chupi zipo nyingi sana. Chukua nyingine vaa. Ile sasa nitakuwa sana kusimamia. Wewe ni mtoto wa kike. Wewe umeona nani anarudia kuvaa chupi? Yaani chupi kaivaa jana, leo akaivaa tena na kesho akaivaa tena. Ulimuona nani? Wewe ni mwanamke wa wapi? Wa design gani? Eh? Wa karne ipi wewe? Kila siku niseme jambo moja tu, kila siku mke wangu. Kwenye nguo zero. Usafi wako mwenyewe zero. Kuoga zero. Hata chupi. Mke wangu, hata nguo ya ndani. Ujisikie aibu, ujisikie haya, ujisikie fedhea. Ni matusi haya. Kwa kawaida mwanamke at least kwa siku badilisha chupi mara tatu.
Hey, mume wangu kwa siku mara tatu. He, mimi kazi za kufua siwezi. Ka?
Unajua madhara ya kurudia nguo ya ndani? Unajua madhara yake? Unajua madhara ya kurudia nguo ya ndani? Yaani jinsi ulivyo hivyo na tabia zako ni vitu vili tofauti kabisa. Yaani hauendani. Ninachokuomba, mimi natoka sasa hivi, nikirudi hiyo chupi nikute imefuliwa. Na ukome kurudia nguo za ndani. Aya, ikatokea umeenda kwa mashoga zako, umeenda kusuka, umekaa vibaya. Chupi chafu.
Bwana umezidi bwana. Yaani mwanaume anagubu. Mimi navaa hii bwana. Nitafua siku nyingine, nishachoka. Kwanza nataka kuwa mambo yako.
Una uzuri wa sura, tabia imekosekana. Ni mzuri kimaumbile, tabia imekosekana. Nilijiona nimepata, kumbe nimepatikana. Nilijiona nimefika, kumbe nituama.
Nina jambo linaniumiza kichwa sana na kila nikijitahidi nikae nalo moyoni mwangu najikuta nashindwa. Yaani kwa jambo hili wanaume kiukweli umenishinda. Mke wangu ana matatizo na sijui tatizo lake lini litakwisha au lini atabadilika. Lakini natamani leo kesho abadilike kabisa yani. Mke wangu bwana tokea nimuoe.
Ndio.
Kuna tabia anayo ni sijui tabia ile amerithi malezi au ni nini. Haya ndo madhara ya kuokota okota. Tembea tu kimuona mwanamke mzuri, kavaa vizuri, unamuokota, unamuoa. Humjui kiundani silka na tabia zake pamoja na hulka. Mke wangu bwana, Mungu nisamehe. Yaani ana tabia anayo. Kwanza anaweza kalala
Ndio.
hajaoga.
No.
Wallahi nakwambia. Anaweza akavaa nguo ya ndani siku tatu. Nakwambia wewe ni rafiki yangu wa karibu. Nahitaji unishauri nifanye nini? Sielewi cha kufanya. Ukimwambia bwana, mbona unavaa nguo ya ndani siku tatu inakuaje? Basi mdomo unakuwa ni mwingi kweli kweli.
Da.
Lakini roho inaniuma nikikutazama wewe na mkeo mnavyoishi. Mkeo anajipenda, anavaa, anapendeza, ananukia. Mimi roho inaniuma bwana, napata wivu na mimi. Natamani mke wangu awe vile.
Da.
Nielekeze wewe unafanya vipi na mimi nijaribu kufanya. Mke wangu natamani awe msafi.
Da. Kwa ukubwa hili swala ukupaswa kuniambia hata mimi. Na hadi unaniambia ndugu yangu kweli nimekufika. Sasa sikushauri hapo, tafute bibi yake muelezee au somo wake. Atakaa naye chini, ataongea naye vizuri na atakuwa sawa.
Sawa ndugu yangu, basi miacha mimi nielekee kwenye kibarua changu hapo.
Aha. Da, sawa ndugu yangu.
Tutawasiliana itakavyokuwa nitakwambia.
Sawa ndugu yangu.
Da.
I say wiki.
Rudi. Karibu wangu direct.
Dairati, shoga yangu, mbona umechelewa?
Kuna jambo nilikuwa namalizia.
Haya, ndugu wangu mwenzio una shida hapa. Unaziona hizi? Hizi hapa hizi nguo za ndani. Naomba unisaidie kufua.
Dairati.
Kwa naomba ukanisaidie kufua, ukimaliza kazi andike chumbani kwako, zikikauka nazifuata.
Dairati, nguo za ndani nifue mimi?
Unafua ukimaliza shemeji yako asijue. Ukimaliza unaandika chumbani kwako, zikikauka nazifuata.
Dairati lakini.
Kwani na wewe umenisahau mimi nakufua wapi na wapi? Nisaidie shoga yangu, sitakati lakini nitakupa kiasi chochote unachotaka ukimaliza.
Haya sawa. Ngoja basi niende nikafue.
Haya wahi basi chaguo kabla hajarudi.
Sawa.
Haya sitakati ndugu wangu, maana ulichagua akirudi hapa. Sijui nitambebaje. Haya, salimia.
Alafu au basi.
Mambo si hayo, mimi nakufua wapi na wapi? Mimi nakufua wapi na wapi? Mchaguo akirudi atajua mwenyewe. Naomba nimefua mwenyewe.
Mtata, amigo, hii biashara na wakabidhi, yani ni kama ya kwenu. Sitegemei kama mtaniangusha. Lile duka ni kubwa sana na mmeona tulivyojaza mzigo pale. Biashara ya nguo ina faida sana sana. Kwa hiyo naombeni sana sana, yani muwe makini na biashara. Sisi tumeelewana vizuri.
Ndio.
Kwa upande wangu mimi sina tatizo kabisa, na kazi ikienda vizuri tutalipana vizuri kabisa yani.
Hamna shida.
Kwa hiyo kuweni na amani.
Usijali.
Unajua katika maisha unajua kikubwa ni kupambana. Sababu hata mimi mwenyewe nisingefika hapa nilipo bila kosa kupambana. Kwa hiyo nawaamini, naomba mtunze sana imani yenu. Mtata, una lolote la kusema?
Niseme asante kwa kuniamini, lakini pia nashukuru sana kwa kunipa ajira.
Ndio.
Maana kukaa mtaani bila kazi na yenyewe changamoto.
Ndio.
Ni kweli kitu kimoja kwamba nitakuwa mwaminifu pale dukani na sio kukaa tu. Nitajitahidi, nitapromote biashara ili mradi tu tupate hela ili angalau hata na kamshahara kanone.
Asante. Amigo, una lolote la kusema?
Usijali bosi. Pia nashukuru kwa kunipa fursa.
Ndio.
Na pia usijali, nitakuwa bega kwa bega na wewe, nitalinda biashara, hakitopotea kitu chochote.
Ndio.
Na nitakabidhi mauzo yote vizuri.
Basi mimi nashukuru kwa kusikia hayo. Na naamini mtafanya kazi vizuri. Fanyeni kazi. Kuhusiana na mambo mengine ya mshahara nyinyi mtaenjoy. Yaani mimi huwa sinaga mambo ya Kiswahili Swahili sana. Mke wangu. Safari wapi?
Leo hujui kama kikoba mume wangu. Sina peka kikoba hapo.
Mungu wangu. Hiyo nguo umevaa toka lini? Umevaa majuzi, juzi, jana, leo umevaa tena. Huna nguo?
Ninazo.
Kwa nini unapenda kung'ang'ania nguo moja kama ngozi? Niambie, kwa nini unapenda kung'ang'ania nguo moja kama ngozi?
Mungu nawe umeanza. Baba ni tu kutia na aibu hapa kwa kila mtu akipita mimi ndo nimerudia nguo asikia. Kwani mimi nanuka hapa?
Mbona unapenda kunizalilisha mke wangu? Najitahidi kukununulia nguo kila unayoitaka. Lakini kubadilisha tu ndio inakuwa tatizo. Kwa nini? Hujisikii kuwashwa mwilini? Unapovaa hizo nguo unarudia rudia tu.
Kwani mume wangu ni kwamba unikune au? Mimi siwashwi, hata sinuki kwanza. Kwanza nani anajua kama mimi nimerudia nguo hata kunitia barabarani?
Unuki, si ndio? Hiyo nguo hainuki.
Ndio hainuki.
Na hivyo unavyorudia kuivaa, umeing'ang'ania tu kama una nguo moja, kama ngozi, unajisikiaje mwenyewe? Na hao unaoongozana nao huko kwenye kikoba, hivyo wana akili timamu kweli? Au wao rafiki zako wewe wanashindwa kukwambia? Hiyo tabia ya kung'ang'ania nguo moja wanashindwa kukwambia? Hawakwambii ukweli? Hivi wao wakoje kwanza? Nataka kujua.
Tunacheleweshana tu.
Usitake tuzalilishane. Na haikupaswa kabisa masuala haya tuyaongee hapa njiani. Kawaida nguo mtoto wa kike anatakiwa avae mara ngapi?
Kiwezekana hata mara 6.
Mara 6. Avae siku 6. Si ndio ndicho hicho unachokimaanisha au?
Ndio, kama safi si unarudia.
Sasa mimi sitaki urudie. Unanidhalilisha. Naonekana mimi sina akili kwa sababu watu watajaji kwamba mkeo yuko vile, huyo mumeo yukoje? Sio vizuri. Rudi nyumbani, badilisha nguo, uendelee na safari zako.
Mungu bwana, muda umeenda.
Muda umeenda. Si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo bora uende ukajizalilishe na kingo chako kichafu hicho.
Mungu, mbona kijola kisafi kijamani? Si nimevaa juzi juzi tu hapa au?
Umeoga mpaka unatoka.
Baridi, wewe ni kama kuna baridi sasa hivi asubuhi hapo. Nitaoga saa 7.
Hem, rudi bwana.
Bwana mangu nimechelewa.
Nisikilize. Nitakuzalilisha. Rudi kabadilishe nguo, uende na safari zako.
Ah, naenda. Ah, nimebadilisha. Sinu kichwa kiundaunda kiende umelizika.
Unajua mke wangu unanikosea sana. Si kwa sababu nakupenda sana, hata sielewi. Kwanza nikupongeze kwa kunisikiliza mke wangu. Na kama utaendelea hivi kila siku, wallahi nakwambia utakuwa mke mwema sana. Hivi rangi yako ionee huruma. Unavolala bila kuoga, unavyoshinda bila kuoga, unavovaa nguo moja kama ngozi, mtoto wa kike. Ni dhambi. Thamani yako ni kubwa sana. Mke wangu ni mzuri. Mashallah. Basi jisthamini na jitunze ili uzuri wako upate kuonekana. Na mimi uko nitambe nijisikie raha unaponiita mume wangu. Lakini ukiwa mchafu unanikosea mimi na sio mimi tu. Heshima yangu na heshima yako pia unaikosea adabu. Nahitaji uwe hivyo mke wangu. Mashallah, umependeza vizuri, umevaa nguo nzuri, umeona? Unanukia safi.
Mimi mwenzako sipendi kubadilisha nguo kama nini. Maana mimi mvivu kufua hatari, sipendi kufua. Ndio maana narudia nguo. Wewe unaanza badilisha nguo sijui nini, wewe ndio kutaka sifa. Alafu tena anakuambia nakutia aibu, aje kukusaidia kufua. Mimi nachoka. Kila siku nataka nifue. Mimi hapa nimevaa gauni jingine sasa hivi. Usiku nataka badilisha. Chupi tena badilisha. Mimi nimechoka mwenzenu. Kila siku kufua hadi kucha zinaharibika.
Umependeza mke wangu. Sawa. Nenda kwenye kikoba.
Una uzuri wa sura, tabia imekosekana. Ni mzuri kimaumbile, tabia imekosekana. Nilijiona nimepata, kumbe nimepatikana. Nilijiona nimefika,